Baada ya Tanasha Donna toka alivyoweza kuachana na Diamond Platnumz, alikuwepo sio mtu wa kuposti posti vitu ambavyo vina maneno maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii, lakini siku hizi anaonekana ni mtu fulani ambaye anaposti maneno ambayo watu wameweza kuyaita au kuyafananisha na vijembe ambavyo mara zote vinakuwa vinaelekezwa upande wa pili kule alikotoka. Leo kuna moja ya kauli ambayo ameweza kuiandika katika mtandao wa kijamii na ikaweza kujaribu kushtua mashabiki wengi na kupelekea pia baadhi ya mashabiki mbalimbali wakaanza kudondosha komenti zao mbalimbali, wengine wakijaribu kumwambia tunaona siku hizi umeanza kuwa poet, na yeye aliweza pia kuzijibu huku akisema kwamba sio poet tu, yani yeye saizi pia ni motivational speakers, ikimaanisha kwamba kazi yake pia ni kuwa motivate watu waweze kufanya mambo yao vizuri, kitu ambacho mwanzoni hakuwa mtu wa design hiyo. So hiyo kauli ambayo ameweza kuiandika, alikuwa ameandika maneno yafuatayo katika akaunti yake, na ilipelekea baadhi tu ya mashabiki wengi, ilivuta sana attention ya mashabiki wake wengi. Kitu alichokiandika kilikuwa kinasomeka kama ifuatavyo. Ngoja nimnukuu hapa Bibi Tanasha Donna anasema kwamba I don't come to bow, I come to conquer. Don't gain the world and lose your soul. Akaandika pale kwamba hii ni kauli ambayo imetolewa na marehemu Bob Marley, akiwa na maana kwamba hakuja kwa ajili ya kumnyenyekea mtu, ila alikuja kwa ajili ya kutawala. Anakwambia tena, akamalizia kwa kumalizia kwamba yani usipende kuweza kuuridhisha ulimwengu wakati wewe mwenyewe nafsi yako ikiwa inaumia. So hayo ndo maneno maana yake aliyokuwa ameyaposti hapo. Kwa Kiingereza ilikuwa inasomeka kama nilivyokuambia, I don't come to bow, I come to conquer. Don't gain the world and lose your soul. Aliandika maneno kama hayo. So kitendo hicho kimewafanya mashabiki zake wengi kumwandikia comment nyingi sana katika mtandao wa Instagram, na huku wengine wakijaribu kumpongeza kwamba bibie sasa hivi amekuja na moto ambao watu wanautaka. Maanake mwanzoni watu wengi inaonekana kama walikuwepo hawapendezewi sana na Tanasha Donna anavyokuwepo muda mwingi yupo kimya, lakini siku hizi jinsi ambavyo anaposti maneno ambayo ni vijembe kwa upande wa pili, yanaonekana kuna baadhi ya mashabiki yamewafurahisha, japokuwa kwa upande mwingine kuna baadhi ya mashabiki hicho kitu hakijawafurahisha. Hata hivyo, leo pia kuna kauli ambayo imetoka kutoka upande wa pili wa kina Juma Lokole wakimwambia kwamba Tanasha Donna ni mtu kama vile ambaye ameweza kuondoka kwa hasira, kwa sababu wenyewe hawakutegemea angeondoka kwa staili ambayo yeye ameweza kuondoka. Wanakwambia kwamba ni ameondoka ni kama mtu ambaye amesusa. Na akajaribu Juma Lokole kuweza kuona. Ninapozungumza labda tu nikwambie, ninapozungumzia Juma Lokole, Juma Lokole ni moja ya mtu ambaye yuko karibu sana, au tunaweza tukamuita ni mwanafamilia wa familia ya Diamond kwa hivi sasa. Ni mtu ambaye ni mara nyingi sana huwa anakuwa nyumbani kwa kina Diamond, hata Tanasha Donna mwenyewe nadhani anamfahamu tu vizuri Juma Lokole. Kwa hiyo ameweza tu kuongea kwamba akisema kwamba Tanasha Donna inaonekana ameondoka, yani amesusa, na akaongeza kwa kumwambia kwamba ukisusa wenzako watakula, na kama ameondoka mrefu basi atakuja mfupi, atakuja mnene, pia anaweza pia akaja mrefu. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo Juma Lokole naye ameweza kuyaongea. Ni leo hii tu mapema ameweza kuyazungumzia maneno hayo akiwa anaelekezea kwa bibie Tanasha Donna. Utakumbuka pia Aristote pia pamoja na Juma Lokole ni moja ya watu ambao mara nyingi sana wamekuwa wakijaribu kuweza kuongelea swala la kuvunjika kwa mahusiano ya Tanasha Donna na Diamond, na ndio watu hawa ambao pia wameanza kumwambia kwamba ustaa ulikuwa unamzuzua. Moja ya kauli pia ambayo Juma Lokole ameweza kuiongea leo, alisema kwamba Tanasha Donna baada ya kuja WCB, basi ule superstar alivyoanza kuupata ulianza kumzuzua, kitu ambacho wenyewe wanasema sio kizuri. Wenyewe wameshazoea maisha ya kisuperstar. Kwa hiyo bibi inavyoonekana usuperstar ulikuwa unamzuzua, na mpaka sasa hizi wenyewe wanakuambia bado unamzuzua. So wanachotarajia ni kwamba baada ya yeye kuondoka huenda usuperstar wake ukapungua, na maanisha kwamba baadhi ya watu wataacha kumfuatilia. It means kwamba yani Tanasha Donna kwa hivi sasa attention yake ipo ndani ya miezi hii kadhaa. Baada ya hapo wenyewe wanachoamini kwamba Tanasha Donna atapotea katika midomo ya watu, hatokaa azungumzwe tena. Vile vile pia unaambiwa kwamba moja ya vitu ambavyo mpaka dakika hii Tanasha Donna huwa ambavyo vinamuumiza au vinampa sana stress, kwani aliweza kuahidiwa kuolewa na Diamond Platnumz. Na ukumbuke vile vile kuna mjengo mkali tu ambao alikuwa amepatiwa jijini Dar es Salaam wa yeye kuweza kuishi. Kwa hivyo ni moja ya vitu ambavyo Tanasha Donna kila akikaa anakuambia kwamba Huwa vinamuumiza sana roho yake, kwani hakutegemea kilichotokea. Na ukumbuke tu hata jinsi Tanashadonna wakati anaanza mahusiano na Diamond Platnumz, Tanashadonna alianza kuwa kwanza kama mchepuko wa Diamond Platnumz, kwa sababu kipindi ambacho Tanashadonna alipoanza kukutana wakaanza kudate mdogo mdogo na Diamond, kipindi hicho Diamond Platnumz yeye alikuwepo yupo kwenye mahusiano na mwanamke wake ambaye aliweza kuzaa naye watoto wawili, ambaye pia ni mfanyabiashara mkubwa sana kutokea pale nchini Uganda, ambaye alikuwa ni mume wa marehemu Ivan. Huyu si mwingine ninayemzungumzia hapa ni Zarina Hassan, au unaweza ukamuita The Boss Lady, Zari the Boss Lady. So kwa hiyo hata Tanasha mwenyewe uingiaji wake kwa Diamond aliingia akiwepo kwanza kama mchepuko. Kwa hiyo baada ya muda mahusiano, unaweza pia kwa namna moja au nyingine pia ukasema kwamba huenda hata yeye pia Tanashadonna alichangia kwa kiasi fulani mahusiano ya Zari na Diamond kuweza pia kuvunjika. Kwa hiyo kinachomkuta yeye ndicho kilichomkuta mwenzake. Na yeye pia vile vile tunafahamu kwamba kuna mtu ambaye ni mchepuko, ambaye ni mtoto kutoka Oman, ndo anapelekea penzi hilo liweze kuyumba, na muda si mrefu tu ataweza kutambulishwa. Lakini tukirudi katika upande wa Tanasha, tukianza kuangalia kwanza Tanasha mwenyewe anakuambiaje kipindi ambacho kwanza anaanza kutoka nyumbani kwao, kwa sababu Diamond ndo amepelekea kwa kiasi kikubwa sana kuweza Tanashadonna kumtoa. Maanake muda mwingi sana Tanashadonna yeye alikuwepo anakaa Europe, na maanisha huko Ulaya ambako ndo wazazi wake wapo, tunaweza tukasema hivyo. Na Diamond ndo mtu pekee aliyomsababisha Tanashadonna arudi huku, hususan upande wa East Africa. Kwa Diamond ndo aliweza kumleta huku, japokuwa Tanashadonna mwenyewe alikuwepo anarudi kwao, lakini Diamond ndo alochangia kwa kiasi kikubwa bibie kuweza kuja huku. Swala zima la superstar hilo halipingiki kwamba Diamond Platnumz ndo mtu pekee aliweza kumpatia usuperstar, japokuwa na yeye alikuwepo kuna harakati zake anazifanya. Tunafahamu kwamba Tanashadonna pia vitu moja wapo ambavyo alikuwepo anafanya ni masuala ya mitindo, japokuwa na pia kuna mashiriki pia tofauti tofauti pia umisi ameshaweza kushiriki. Tukienda kuangalia pia baadhi ya maneno ambayo kauli zimeendelea kutoka leo hii hizi ambazo zilikuwa zikimlenga Tanashadonna, na kauli zote hizi ambazo najaribu tu kuzigusia hapa ni zile kauli ambazo ameweza kuongea mwanafamilia yule yule kutoka katika familia ya Diamond Platnumz, si mwingine namzungumzia Juma Lokole. Juma Lokole nadhani watu wengi mtakuwa mnamfahamu, ni moja ya mtu ambaye mara nyingi huwa anatokea tokea sana kwenye mitandao ya kijamii. Tunaweza tukamuita kwamba ni superstar wa mitandao ya kijamii. Tunafahamu pia ni mfanyabiashara, anafanya vitu vingi sana kwa sasa hivi, anatangaza pale WCB tu. Kwa wale ambao labda hawamfahamu Juma Lokole ninayemzungumzia hapa, niwaeleze tu kwamba ni mtangazaji ambaye anafanya kazi pia katika radio station inayomilikiwa na Diamond Platnumz ambao maarufu sana inaitwa Wasafi Media au unaweza kuita Wasafi FM. So huyo Juma Lokole ndo anapofanya kazi hapo. So moja ya kauli ambayo pia ameweza kuiongea leo alipoulizwa kwamba lakini ukumbuke kwamba hizo kauli ambazo labda unazitoa kwa Tanasha kwa namna moja au nyingine zinaonekana zikawa kali, na pia ukumbuke vile vile huyu ni mtu ambaye ameweza kuzaa na Diamond Platnumz. Alichoweza kuwajibu ni kwamba akasema kwamba Tanashadonna sio kama amezaa dunia, yani hajatuzalia dunia, ameweza kutuzalia tu mtoto mmoja, na mtoto hatumkatai. Mtoto ni alama yetu, ni damu yetu, tutamtunza, lakini sio kama labda ametuzalia dunia. Au hicho sio kikwazo cha kuweza kusema kwamba tutashindwa kuweza kuyaongelea mabaya aliyoyafanya Tanashadonna. Hilo halituzui kuwa kwake na mtoto wetu, hicho sisi kwetu si kigezo cha kutofanya tumzuie au kituzuie sisi kuweza kuongelea mambo ambayo hatukuyapenda kutoka kwa Tanashadonna. Na vile vile alikuwa akiongea hivyo akiwa na furaha sana, mpaka watu wakawa wanamwambia inaonekana umefurahi sana kuweza kwa uhusiano huu kuvunjika, japokuwa mwenyewe akakwambia hapana, hajafurahi, ila tu lakini kwamba ukumbuke tu kwenye maisha kwamba tunafahamu vitu vinakuja vinaondoka. Walikuwepo hata hivyo wenzake kabla yake, tumeona akina Zari, akina Hamisa, Wema Sepetu, japokuwa Wema Sepetu ni moja ya ex wa Diamond ambaye yuko yani mbali na kwamba walishatengana, lakini ni rafiki yake mkubwa sana Wema Sepetu. Na Wema Sepetu ni moja ya maex ambaye huwa hajifichi, anaonyesha dhahiri kwamba anampenda Diamond Platnumz, na hata ikitokea basi anapata nafasi pia ya kuweza kuambiwa warudiane, basi Wema Sepetu anaweza asikuepeshe, na hiyo iko wazi kabisa. Aliweza pia kututhibitishia hivi karibuni, ilikuwa ni siku ya tarehe 8 ambapo ilikuwa siku ya wanawake duniani, tarehe 8 Machi. Aliweza pia kuandika kwamba kwa Diamond of course ana nafasi ya pekee sana katika moyo wake, yani akiwa anamaanisha kwamba Diamond Platnumz ni mmoja wa wanaume ambaye katika upande wa Wema Sepetu basi ana nafasi ya kipekee sana. Vile vile tunajua kwamba hadi tulikuwa tunamuita TZ Sweetheart. Unapomzungumzia Wema Sepetu ni mmoja wa wanawake ambaye Ameshatoka na wanaume wengi sana, of course masuperstar, sio kwa masuperstar. So ni mwanamke mmoja ambaye in short kwa TZ tunamuita the TZ sweetheart.